Bwana Yesu asifiwe. Tena ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo, mtu wa Mungu unayenisikiliza mahali popote. Majina yangu naitwa Pastor Nyundo, nikataka nizungumze na wewe katika neno kwa muda mchache hapa. Biblia inasema kitabu cha Luka ile 4 mstari ule wa 18, Biblia inasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaachia huru waliosetwa. Basi Baba, katika jina la Yesu libariki neno lako, katika jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen. Mtumishi wa Mungu unayenifuatilia mahali popote, Mungu amenipa nafasi hii tena nizungumze na wewe kwa habari ya Roho ya Bwana hii juu yangu. Manake Mungu ameachilia roho yake juu yangu mimi, ambaye mimi ni mtumishi wa Mungu. Amesema ameachilia roho yake juu yangu ili kuwahubiri watu ambao wapo wamefungwa, wameachiliwa vifungo. Hili neno la watu kufungwa na kusetwa, wapo kwenye magereza, ndio neno ambalo Mungu wakati ananituma Mbeya, ananiambia nenda Mbeya mwanangu ukaihubiri Injili. Akaniambia kuna watu wamefungwa na minyororo, watu wamefungwa, wapo magerezani, watu wamesetwa na yule mwovu adui shetani. Nenda ukawafungue, nimekupa hiyo mamlaka, nimekumwagia mafuta juu yako. Unaweza kwenda kumfungua mtu yule aliyefungwa kule Mbeya. Lakini sio Mbeya tu, mikoa yoyote, nchi yoyote, mahali popote unaponisikiliza. Manake naweza nikaomba nawe kwenye simu, wamefunguliwa wengi mno, wamepona wengi mno, wamemuona Mungu wengi mno kwenye simu. Nikiomba nao tu, nikimwelekeza hili tatizo hili na hili na hili, na wanamuona Mungu sana kwa viwango vikubwa sana. Lakini nataka nikwambie mtu wa Mungu, kama alivyosema Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari. Yani maskini, kuna mtu anaweza kama maskini lakini sio maskini vile anavyojiona kama amependa. No, kuna dark spirit iko nyuma yake inayofanya yeye awe maskini. Kuna maisha anaishi mtu, anaishi copy ya maisha, lakini original maisha yale original sio hayaishi yule mtu. Lakini nataka nikwambie kuna mkono wa Mungu wenye nguvu unaoweza kumtoa mtu yoyote kwenye shida, unaweza kukutoa katika tabu, unaweza kutoa katika mateso, unaweza kutoa katika maumivu, unaweza kutoa katika magonjwa, unaweza kutoa katika maumivu ya ndoa, na hata katika shida hiyo Mungu bado, jicho la Mungu linaangalia, linakutazama. Jicho la Mungu linakuona, jicho la Mungu linakuangalia. Mungu anaangalia una imani, umeamini leo. Hata mtumishi wa Mungu anavyozungumza hapa, unaamini. Ukiwa unaamini, Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Mtumishi wa Mungu, na kuombea Mungu wa mbinguni aachilie imani ya kuamini. Mtumishi wa Mungu anapoomba, mtumishi wa Mungu anapoongea na wewe, yoyote ambaye unasikia amani moyoni mwake, ninakuombea kuamini. Kuna mtu mwingine tatizo lake sio kuombewa, tatizo lake ni kutokuamini. Unapoamini unapokea muujiza, na kuombea kuamini katika jina la Yesu, na kuombea roho ya kuamini, na kuombea nguvu ya kuamini katika jina la Yesu. Naitwa Pastor Nyundo. Unaweza ukanitafuta katika namba 0756568003, 0756568003.